Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool inaendea Waislamu ambao wanakula haramu. Haramu gani? Ya RIBAA. Hii inaendea kwa Waislamu ambao wanakula haramu ambao ni ya RIBAA. Na RIBAA iko na njia nyingi sana. Mkopo ambao iko na interest ni RIBAA. Mkopo ambao iko na interest ni RIBAA. Ikuwe ni mkopo kubwa, ikuwe ni mkopo ndogo. Ikuwe ni mkopo ya kujenga nyumba, ikuwe ni mkopo ya simu. Mkopo yoyote iko na interest ni RIBAA. Na si tafadhali, ni RIBAA. So wacha niwaeleze RIBAA. RIBAA ni mkopo ambao unaweka interest. Hiyo interest imewekwa ndio naita RIBAA kwa upande wa Uislamu. Kama example, mtu anasema hii kitu nikiuza cash nauza 10K, lakini ukichukua na deni kuna deposit unaweka, lakini pesa zote ambao utalipa itakuwa 15,000. Ile 5 umeongeza ndio interest, ndio naita RIBAA. Hiyo 5 umeongeza si profit, ni tofauti na profit, ni tofauti na inasemekana ni profit inaitwa kwa Kiswahili ile faida ni tofauti na faida. Profit ndio faida kwa Kiswahili, interest ndio RIBAA. Unaniget? So kuna wale wanachukua deni, waalaikum salam, wanachukua deni ya simu hii ya Safaricom, lipa mdogo mdogo, hiyo iko na interest, hiyo bado ni RIBAA. Unahesabiwa kama wale ambao wamechukua mariba ya kujenga nyumba, mariba ya kununua magari, huko kwa hiyo group. Wale ambao wanachukua simu lipa mdogo mdogo, hiyo bado ni interest. Wale wanachukua ambao wa pikipiki, lipa mdogo mdogo, interest bado. Mabaskeli interest bado. Magari interest bado. Ukuwa umechukua kwa bank, ukuwe wewe mwenyewe ndio unalipa. Unajua kuna wale bank na kulipia bado ni wewe bado utalipa bank, si bado the same tu. So ndugu zangu, tumejua maisha imepanda, tumejua mambo ni ngumu, na tunajua mambo watu wanateseka. Na najua kila mtu anataka kuishi maisha mzuri, na kila mtu anataka kuishi tajiri. Hakuna mtu anataka kuishi maskini. Hakuna mtu anapenda kuishi maskini. Tuongeeni ukweli. Hakuna mtu anapenda kuishi maskini. Kila mtu anataka pesa. Hakuna mtu hataki pesa. Na hakuna mtu ambaye ni adui ya pesa. Kila mtu ni rafiki ya pesa. Na kila mtu anafanya juhudi juu chini apate hiyo pesa. Apate kwa njia haramu au apate kwa njia halali. Yeye bora apate hiyo pesa. Unanipata? Kila mtu anataka kuwa mdosi. Nataka kuwa mdosi kwa njia halali au kwa njia haramu. So ndugu zangu Waislamu ambao wako, mkopo ambao unaweza kopa, kwa sababu utaniuliza mkopo gani haina interest. Mkopo haina interest ni mkopo uende kwa mtu, mwambie mtu, seme wewe umeenda ukafanya window shop, unajua gari inauzwa pesa ngapi. Niseme hiyo gari umepata inauzwa 300,000. Enda kwa rafiki yako, mwambie rafiki yangu, mimi nataka nikope deni ya 200,000. Nataka kufanya nayo kitu fulani. Huyo jamaa anakuambia sawa, nitakukopa 300,000 lakini tuwekeni date ya kulipa ndio unirudishe pesa yangu. Unasikizana hivyo. Hajakwambia utalipa na interest au utalipa na kitu juu, hakuna. Hiyo ndio mkopo ambao ni halali. Na hiyo mkopo ya halali inapatikana kwa watu, mtu kwa mtu. Unanipata? So hii wewe utaongeza ile 100 yako ambayo uko nayo, ufanye nayo nini? Shughuli yako hiyo ya kununua nini? Hiyo kitu ulikuwa unataka kununua, kama ni gari, kama ni nyumba, kama ni land. Unanipata? Lakini mkopo unaenda kukopa kwa bank iko na interest, hiyo ni RIBAA. Mkopo ambao unasema unaenda kuchukua gari au unaenda kuchukua pikipiki au unaenda kuchukua baskeli kwa kampuni au kwa duka ambao wanasema lipa mdogo mdogo, hiyo bado ni interest. Unakula haramu. Ndio maana hiyo biashara nyingi hujaona kama Wasomali wanafanya hii biashara.
Hii mambo ya kusema unachukua gari unalipa mdogo mdogo nini nini, wengi hao sijaona, sijui kama yuko. Nuru iko kweli? Iko mliko mdogo mdogo, wameweka interest. Aha, nasikia iko, lakini nitauliza bile imlipo mdogo mdogo wanalipa aje na hakuna interest, kwa sababu hapo watakuwa yeye ndio anaenda hasara. So mimi sija, so kila mtu ajue hizo interest ambao unawekwa, interest na profit ni tofauti. Interest ndio riba, profit ndio naitwa aje kwa Kiswahili tena nimesahau, faida. Profit ni faida. So ujue hizo vitu inasumbua watu, na sahii watu wameingia kwa hizo vitu sana. Tena vijana wameingia sana sana, kwa wanawake wameingia kwa masimu one, vijana wameingia kwa pikipiki na magari. Hiyo ndio sasa kitu naumia. Sasa ujue riba ni kupungua vita na Mwenyezi Mungu. Je, unawezana na Mwenyezi Mungu vita? Unawezana na Mwenyezi Mungu vita? Tafakari hayo.